Miongoni mwa maadui wa ndani wanaojinasibisha na Waislamu ni adui Shia, Rafidha, Ithna Asharia, Aljafaria, Alimamia, Alirania, Mshia wa Irani. Na maadui hawa wa Uislamu na Waislamu, uadui wao uko wazi, bali uadui wao ni mkubwa kuliko uadui wa Mayahudi na Wakristo na wengine katika washirikina. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwataja wanafiki na uadui wao dhidi ya Uislamu na Waislamu, kwa kuwa wanajinasibisha na Waislamu, wanajinasibisha na Uislamu, akasema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma liqawlihim kaannahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum. Akasema hakika wao ndio maadui, tena umekamilika uadui wao. Ikija khabar muarraf bi al alif wal lam, ina maana ya hasr. Katika lugha ya Kiarabu kumetajwa kwa utaalamu huo kwamba humul adu, kwa maana wao ndio maadui, umekamilika uadui wao tofauti na wengine. Uitizame aya hii, alafu pia uwatizame wanaofanana na wao ambao ni Shia, Rafidha, Al-Ithna Asharia, Al-Jafaria, Al-Irania. Na ndio maana maulama wa Kiislamu wanapotaja Shia na mapote yake wanasema kama vile Abu Mansur ibn Tahir al-Baghdadi anasema bal Rafidha aktharu min al-yahudi wan nasara, Shia Rafidha ni makafiri zaidi kuliko hata Mayahudi na Wakristo. Bali Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameeleza pia kwamba ar-Rafidhatu aktharu wa aktharu min al-yahudi wan nasara wal mushrikin. Haya maelezo haya ya ulama ambayo tumeyataja zaidi ya mara moja ni maelezo ambayo ukiyatizama kwa kina yamezungumzwa na ulama kwa ufuatiliaji wa kina wa ndani. Ukirejea katika vitabu vyao ukawatizama Shia Rafidha, utagundua kwamba kweli wao ni maadui wakubwa zaidi kuliko hata Mayahudi na Wakristo dhidi ya Uislamu na Waislamu. Na tulieleza hapa katika khutba zilizotangulia hapo nyuma ndani ya Ramadhani, tukasema kwamba Mashia wao katika itikadi yao, katika misimamo yao, wanaamini kwamba sisi na wao, yani sisi Masunni na wao, hatukusanyiki katika Mungu ambaye sisi tunamjua, tunayemwabudu. Na tukaashiria vitabu vinavyoashiria hilo, vitabu vya Kishia, tena wanazuoni wao wakubwa kama vile kitabu cha Ni'matullah al-Jazairi Al-Anwar an-Nu'maniya kimetaja maelezo haya kwamba sisi na Masuni hatuungani katika Mungu. Lakini pia katika kitabu cha Mausua Masali ya Itikadi kilichochapishwa huko kwao kimeeleza pia maelezo haya. Lakini pia Shia katika itikadi yao ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupewa utume kwa makosa, aliteremshiwa wahi kimakosa, Jibril alifanya khiana, alikosea, wasema wao. Na pia kwenye kitabu hicho hicho Al-Anwar an-Nu'maniya kimetaja maelezo haya, kikitaja kundi katika makundi ya Kishia wanaita Al-Ghurabia, wasema khana al-Amin, yani Jibril alishindwa kutofautisha kati ya Mtume sallama na Ali bin Abi Talib, akapeleka wahai kwa Mtume sallama badala ya kupeleka kwa Ali bin Abi Talib. Mashia wao pia wanaamini kwamba mitume hawakufikisha ujumbe vile ipasavyo, bali kiongozi wa Irani aliyetangulia Al-Khumaini katika kitabu chake Kashf al-Asrar anayataja maelezo haya kwamba manabii hawakufikisha ujumbe wa Allah ipasavyo. Wakati huo huo wakiwafadhilisha Maimamu wao 12 kwamba wao ni bora zaidi ya manabii wote. Al-Khomeini, kiongozi wa nchi ya Irani aliyotangulia, katika kitabu chake Al-Hukumati Al-Islamia ametoa maelezo akisema, inna min dharuriyati madhhabina anna liaimmatina maqaman la yablughuhu la malak muqarrabun wala nabiyyun mursal. Hakika katika mambo ya lazima katika madhehebu yetu sisi Mashia ya kwamba maimamu wetu wana daraja na manzila na nafasi hawezi kuifikia malaika wa karibu, awe ni Jibrili au nani, lakini pia nabii yoyote aliyetumwa hawezi kuifikia daraja ya manabii. Ukisoma kitabu cha Usul al-Kafi cha Al-Kulaini utakuta wakiwasifu maimamu wao kwamba wanajua ghaibu, wanajua wakati gani watakufa na hawafi isipokuwa mpaka watake, na kwamba wao wana elimu za vitu vyote tangu alivyoumba Allah Taala mbingu na ardhi mpaka kuondoka kwa mbingu na ardhi. Mashia hawa hawa wakiwatukana masahaba, katika itikadi yao ni kuwatukana masahaba na kuwalaani, hasa hasa Abu Bakar, Umar na Uthman, Aisha, Abu Huraira na wengine, kama ilivyo katika Bihar al-Anwar cha Al-Majlisi, kitabu kikubwa tegemeo cha Kishia na vitabu vingine, bali wakizungumza kwa sauti wazi wazi wakiwalaani masahaba hawa kina Abu Bakar, kina Umar, Uthman na wengine, Aisha. Na huo ndio msimamo wao na ndio msimamo wa Shia wa Iran. Kwa hiyo hawa ni maadui wa Uislamu na Waislamu zaidi hata ya Mayahudi na Wakristo. Muislamu anatakana ayadiriki haya. Shia wao wanaamini kwamba Qur'ani tuliokuwa nayo haiko vile ilivyoteremshwa, masahaba waliibadilisha, masahaba walipunguza baadhi ya aya, masahaba waliongeza baadhi ya aya. Itikadi lau ataamini Muislamu yoyote mojawapo atahukumiwa kuwa ameritadi. Je, vipi itikadi hizi na nyingine zimekusanyika kwa pote hili la Kishia Ithna Asharia Jafaria Al-Imamia? Ma yudrik hadha yudrik khuturat ar-Rafida al-Iraniya. Atakayedhiriki haya basi atagundua kwamba Mashia ni maadui wa Uislamu na Waislamu zaidi hata ya Mayahudi na Wakristo. Lakini wao ni katika wenye khiana na Uislamu na Waislamu zaidi hata ya Mayahudi na Wakristo.